Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Umeteua pia mgombea mwenza wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Umeteua pia mgombea urais wa Zanzibar. Kwa hiyo nitawainua kwa nafasi hizo na tutataka shangwe kubwa sana kwa ajili ya wagombea wetu. Haya sasa, niwalete nsiwalete? Niwalete nsiwalete? Zanzibar mko tayari? Haya, namuinua mgombea wetu wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu Bernard Kamilius Membe.
Jamani, Membe huyo Membe, nasema Membe huyo Membe, Tanzania Membe huyo Membe.
Asante sana. Mgombea urais kwa mujibu wa katiba anapaswa kuwa na mgombea mwenza, na mkutano mkuu umetuletea chombo madhubuti kweli kweli. Mkutano mkuu wa taifa wa chama chetu umemteua mwanazuoni mashuhuri, mtu mwenye hekima ambaye tumemkabidhi bendera ya kupeperusha bara na visiwani kwa nafasi ya ugombea mwenza wa rais wa Jamhuri ya Muungano, na si mwingine ni kipenzi chetu Profesa, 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 Profesa.
Jamani, Membe huyo Membe.
Ni Profesa Omari Faki Hamad. Asante sana. Sasa nafunga kazi mimi. Mimi nafunga kazi. Zanzibar mpo tayari? Mpo tayari kwa kipenzi chenu? Shikamoo! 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 Mgombea wetu wa nafasi ya urais wa Zanzibar ni kipenzi chetu cha muda wote, Maalim Seif Sharif Hamad.
Inuka, inama, inuka. Maalim Seif tena, tena na tena, tena Maalim Seif tena, tena na tena, Zanzibar Maalim Seif tena, tena na tena, tena Maalim Seif tena, tena na tena, Chagua Maalim Seif tena, tena na tena, Zanzibar Maalim Seif tena.
Tena na tena, tena na tena. Asanteni sana. Sasa nachukua fursa hii kumkaribisha kiongozi wa chama chetu ndugu Zitto Zuberi Kabwe ili aendelee.
ACT Wazalendo! ACT Wazalendo! Zanzibar! Zanzibar! Ndugu Katibu Mkuu, manaibu makatibu wakuu, makamu mwenyekiti wa chama Zanzibar Babu Juma Duni Haji, mshauri wa chama ndugu Sanani, na wagombea wetu ambao nitamsimamisha mmoja baada ya mmoja waweze kuwasalimia. Mimi binafsi leo nimepata faraja kubwa sana.
Salamu ambazo tumezituma leo kwa wanaojiita watawala ni salamu tosha kabisa. Kazi yetu viongozi imekuwa nyepesi sana. Wazanzibari mmetuambia kwamba mnachosubiri ni maelekezo ya viongozi katika kushika haki yetu. Mpo tayari? Mtakubali tena? Mtatusikia tukiwaambia hapana? Mtatusikia? Nafarijika sana. Kazi yetu itakuwa ni rahisi sana. Kazi yetu ya kulinda haki yetu itakuwa ni nyepesi sana kwa ujumbe ambao mmeutuma leo. Ndugu wananchi wa Zanzibar na Watanzania wanaotusikiliza sasa hivi, maana najua dunia nzima leo inaitazama Zanzibar. Nataka kuwahakikishia, mimi kama kiongozi wa chama hiki nitashirikiana nanyi kuhakikisha haki ya Wazanzibari haipotei. Mmesikia wimbo wa Maalim Seif tena. Tunaposema tena ni philosophy, kwa sababu Wazanzibari hamjawahi kumkataa Maalim Seif. Kila wakati mmempigia kura na anashinda. Tunaposema Maalim Seif tena, maana yake ni kwamba tunakwenda tena kumpigia kura na anashinda. Tofauti ya mwaka huu na miaka iliyopita, wananchi mliopiga kura kumchagua kiongozi wenu mtakuwa na haki ya kulinda ushindi wa kiongozi wenu. Zanzibar itakuwa na amani, Zanzibar itakuwa na utulivu iwapo tu haki itatendeka. Uchaguzi ukiwa huru, wa haki na unaoheshimika, na aliyeshinda kwa kura nyingi akapewa wajibu wa kuongoza serikali, Zanzibar itashamiri sana. Na hicho ndicho tunachomuomba Mwenyezi Mungu. Na inshallah Mwenyezi Mungu atatuweka hai kuhakikisha Wazanzibari wanapata kiongozi waliyemchagua wao wenyewe na sio kiongozi wanaoletewa kutoka Dodoma. Kuna watu wanaogopa kutoa shikamoo. Leo Wazanzibari mmewatumia salamu, mmewaambia mtazitoa sana shikamoo. Shikamoo Maalim Seif. Wote tumwamkie Maalim Seif. Shikamoo Maalim Seif. Tena shikamoo Maalim Seif. Tena shikamoo Maalim Seif. Maalim, wawe Dodoma Wawe Dar es Salaam au wawe Chato, tutakapoenda kuwapumzisha watatoa shikamoo. Sio siku yangu mimi leo. Leo mimi na kazi moja tu ya kuwaletea, kuwatambulisha wagombea ambao wameteuliwa na chama chetu. Ndio kazi yangu, sina kazi nyingine. Maneno hayo ya utangulizi yalikuwa ni kuambia mmetupa salamu leo kwa mapokezi haya kwamba tutahakikisha ushindi unalindwa kwa gharama yoyote ile. Hilo tu. Sasa kama mnavyojua tuna watu watatu. Tuna pea ya Jamhuri ya Muungano ambayo ina mgombea mwenza na ina mgombea urais. Na tuna pea moja ambayo sio pea sasa, tuna mmoja mgombea wa Zanzibar, urais wa Zanzibar. Kwa hiyo naomba niwatambulishe sasa, na nitawaomba mmoja mmoja atasimama, atatoa salamu kwa dakika chache ili tuweze kumaliza shughuli yetu. Namkaribisha Profesa Omar, mgombea mwenza wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aweze kuwasalimu Wazanzibari ambao leo wametupokea kwa heshima kubwa sana. Profesa Omar, uko nyumbani najua, naomba wasalimie ndugu zako.
ACT Wazalendo! ACT Wazalendo! Zanzibar! Zanzibar! Tanzania! Ndugu kiongozi wa chama, ndugu Zitto Zuberi Kabwe, mwenyekiti Maalim Seif Sharif Hamad, makamu mwenyekiti Babduni, naibu katibu mkuu ndugu Ado Shaibu, naibu katibu mkuu Mheshimiwa Mazrui, washauri mkuu na mshauri wa chama Mheshimiwa Membe na Mheshimiwa Sanani, itifaki imezingatiwa. Awali ya yote, shukrani zangu hazina mfano kwa mapokezi yenu na muda mliojitolea kuja kutupokea. Kazi yetu imeanza leo kuelekea tarehe 28 Oktoba 2020 kuhakikisha kwamba pamoja na Maalim kuingia Ikulu, pia Mheshimiwa Membe na mimi ndugu yenu naingia Ikulu. Mimi ni mgombea mwenza kwa nafasi ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mvuto tunaoelekea ni kuhakikisha kwamba tunaikubali ile dhana ya kwamba Zanzibar haihitaji kusaidiwa. Zanzibar haihitaji kuonewa huruma. Zanzibar haihitaji kudekezwa. Zanzibar haihitaji kubembelezwa.
Zanzibar inahitaji kupewa haki yake, na ndio msingi mkuu ambao unanifanya mimi niwe nitakuwa na mshauri Mheshimiwa Rais Membe kuhakikisha kwamba hili linatendeka. Sambamba na hilo, Tanganyika pia haihitaji huruma ya Zanzibar, haihitaji kuonewa au kupendelewa na Zanzibar. Tanganyika pia inahitaji haki zake za msingi ambazo nyingine hazipatikani ndani ya muungano tulionao. Kwa hiyo kama mgombea mwenza nitahakikisha kwamba hili tunalisimamia kwa nguvu zote kwa kushirikiana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itakayoongozwa na ACT Wazalendo chini ya Maalim Seif. Kabla sijatoa shukrani ya kumalizia, naomba nitumie fursa hii kutoa salamu kwa wasomi nchini. Wasomi walioko vyuo vikuu wanaofanya kazi, wasomi walioko vyuo vikuu wanaosoma, wazazi wa wasomi hao. Tumepitia miaka 5 ambayo imekuwa na shida kubwa hasa katika elimu ya juu. Serikali itakayoongozwa na ACT Wazalendo imeshaliona hilo na ni jambo ambalo siku 100 za kwanza litatatuliwa. Kwa hiyo natoa salamu kwamba tuichague ACT Wazalendo nchi nzima kuhakikisha kwamba kero zinaondoka. Nashukuru sana na asanteni sana, tunasubiri kura zenu.
Mmemwona makamu wa rais? Makamu wetu wa rais ana PhD ya uhandisi wa mifumo ya kompyuta. Ni kijana wa Kizanzibari msomi mwenye digrii 3 za uhandisi wa mifumo ya kompyuta. Na kazi ya kwanza atakayoifanya ni kuhakikisha wizi wa kura kwa kutumia mifumo ya kompyuta haupo. Na wala msidhani natania, msidhani natania, ndio kazi aliyofanya 2015, kura zetu zikawa na uhakika, wakaamua kutia mpira kwa pwani, wakakimbia. Sasa hivi hata kuwa tu wakala wa Maalim Seif kwenye kituo, bali ni mgombea wa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hawatuwezi hata kidogo. Sasa nichukue fursa hii kumuomba mgombea wetu wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu Bernard Camillus Membe, mbobezi, waziri wa mambo ya nje wa muda mrefu sana katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na anayejua kona kona na njia zote ambazo watawala wamekuwa wakizitumia dhidi ya maslahi ya Zanzibar, na ameamua kushirikiana nasi kuhakikisha tunafungua fungua yote haya ili haki iweze kutendeka. Ndugu Membe, karibu wasalimie Wazanzibari.
Jamani, Membe huyo Membe, nasema Membe huyo Membe, Tanzania Membe huyo Membe.
ACT Wazalendo, shusha tanga, akina mama vigelegele, akina baba tungurume kama simba.
Mnatisha. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Shikamoo Maalim. Ndugu zangu, nimeelemewa. Ama kwa kweli kama Waswahili wanavyosema, siku njema huonekana tu. Hata jua hakuna leo, kwa sababu hata malaika wanamsindikiza Maalim Seif nyumbani. Naomba niseme mambo mawili tu, madogo lakini makubwa. La kwanza, kuhusu swala la muungano. Sisi kwenye serikali ya ACT kwanza tunatambua kwamba Zanzibar ni nchi. Maana kuna wengine wana mashaka mashaka. Nataka watusikie kwenye hii vyombo vya habari. Zanzibar ni nchi, inastahili haki, inastahili kuheshimiwa, na lazima serikali mpya ya ACT iipe heshima na haki zake Zanzibar, kwa sababu ni nchi. La pili, dogo lakini kubwa, nikishaapishwa na kusaini wino wangu mwekundu pale kwenye uwanja wa Taifa, jioni tutakuwa na tafrija. Lakini nasema tena, siku inayofuata nitaagiza, kwa sababu nitateua Attorney General, nitaagiza kwamba viongozi wote wa dini waliotoka Zanzibar wakahamishiwa kule watarudishwa hapa Zanzibar.
Nasema Membe huyo Membe, Tanzania Membe huyo Membe, chagua Membe huyo Membe, dunia inamjua Membe, mwana diplomasia Membe.
Tunawataka warudi wakiwa wazima wote, waje hapa Zanzibar. Ina wizara yake ya sheria, ina vyombo vyake vya ulinzi na usalama, haki ya, wana mahakama, haki yao waje waipatie hapa hapa nyumbani. Na kama rudieni, na kama kesi zile walikuwa wamebambikizwa, wajiandae kurudi na waachiwe huru. Asalamu alaikum. Tutawasiliana.
Asante sana. Asante sana. Membe mmemsikia? Mmemsikia? Tunaposema mamlaka kamili ya Zanzibar, hiyo ndiyo maana yake. Kwa sababu Zanzibar ina vyombo vyake vya kutoa haki. Lazima vyombo vile vifanye kazi zake kwa mujibu wa katiba. Kuchukua watu na kuwatorosha na kuwapeleka mnakotaka ni kudharau mamlaka ya Zanzibar. Tunashukuru sana Mheshimiwa Membe kwa kuliona hilo. Sasa na kazi ya mwisho. Lakini kabla ya kuifanya kazi hiyo, nataka niwaambie jambo ambalo ninaamini ndilo litakuwa imani yetu sote kwenda mbele. Yaani tutaliamini na kulirudia na kulirudia. Mwaka 2015 mlifanya maamuzi. Maamuzi yale yakaporwa. Kwetu sisi kati ya 2015 Na sasa haikuwepo, tunaifuta kwenye kalenda, haipo. Maisha yanaanza sasa. Tunaelewana vizuri? Kwetu sisi, kati ya Oktoba mlipofanya maamuzi yenu na yakaporwa, na sasa tunapoanza kurudi kwenye mchakato wa kufanya maamuzi ambayo tutayalinda, hii miaka 5 yote haikuwepo. Tunaanza upya. Tunaelewana vizuri? Tunaanza upya. Tunaanza upya. Maalim, kipenzi cha Wazanzibari, Wazanzibari wako tayari kukusikiliza. Tunaomba uwape nasaha zako.
Inuka, inama, inuka, inama, inuka, inama, inuka. Maalim Seif tena, tena na tena, tena Maalim Seif tena, tena na tena, Zanzibar Maalim Seif tena, tena na tena, twende na Maalim Seif tena, tena na tena, Chagua Maalim Seif tena, tena na
ACT Wazalendo, ACT Wazalendo, ACT Wazalendo. Hamjambo, marhaba. Kwanza kabla sijasema lolote, naomba kuweka wazi, hii tumekusanyika hapa si kwa mkutano wa kampeni. Kampeni bado. Tunajua kampeni zinaanza kwa upande wa Zanzibar tarehe ngapi? 11 mwezi wa 10, mwezi wa 9. Tutakuwa na siku 45 za kufanya kampeni, na sijui kama zitatosha, maana kwenye sanduku letu hehewe sisemi, kwenye sanduku letu kuna mambo makubwa. Kwa hivyo nasema hapa leo tumekutana kwa mintarafu ya kuwashukuru. Hiyo ndiyo madhumuni. Kwa hivyo usichukuliwe mkutano huu kama ni mkutano wa kampeni, ni mkutano wa kutoa shukurani. Ndugu wa Zanzibar, naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutujalia siku ya leo tukaweza kukutanika hapa baada ya mapokezi makubwa. Baada ya nini? Mapokezi makubwa. Sasa alipokuja mwenzangu, vyombo viliripoti kwamba Zanzibar mafuriko. Basi sijui leo ataitaje leo. Nafikiri ni tsunami leo. Leo nini? Tsunami. Kwa hivyo hasa vyombo vya serikali msione choyo kusemeni sawa sawa. Semeni kwamba leo ni tsunami, Zanzibar tsunami. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atujalia tumefanya shughuli yetu salama usalimini, na inshallah tutamaliza salama usalimini inshallah. Pili, naomba niwashukuruni nyote ambao tangu alfajiri leo mnasubiri wagombea kwa hamu kubwa, hata chai hamkunywa. Au uongo? Hamkunywa chai, lakini kwa sababu ya mapenzi yenu kwa chama chetu na kwa sababu ya mapenzi kwa wagombea wetu, mmekubali mkae na njaa ili mwasalim kwa laki na kuwakaribisha hasa mwenzetu ndugu Membe hapa Zanzibar. Mimi na Profesa Omar ni Wazanzibari, hawataki kukaribishwa kwetu, sawa sawa.
Sisi hatutaki nini? Lakini niwaulize, yupo hapa ambaye kapelekewa gari? Yupo ambaye kapelekewa gari? Je, kuna mfanyakazi wakati anatakuja kwenye mapokezi hii, je, kulikuwa kuitwa majina kwamba wende jina lako nani fulani, wende? Yupo? Yupo? Je, kuna vikosi hapa? Kuna vikosi hapa? Ni wenyewe Wazanzibari, ni wenyewe wananchi wa Zanzibar. Mheshimiwa Magufuli, ona mwenyewe, sisi hatutaki msaada wa vikosi, hatutaki msaada wa wafanyakazi. Sisi tunajitegemea wenyewe kwa Wazanzibari wenyewe na wananchi wenyewe, sawa sawa. Na leo ni mwanzo tu, tukijaliwa tarehe 11 sijui kwa Pemba itakuwaje. Leo ni mwanzo tu, sawa sawa. Kwa hivyo nawashukuruni sana tena kwa dhati kabisa kwa kuweza kujitokeza kwa wingi kiasi hichi. Mimi mwenyewe nimeemewa. Nimeemewa. Chama leo kimezaliwa upya. Chama leo kimezaliwa nini? Upya. Na nataka spidi hii. Spidi hii moja kwa moja mpaka tarehe 28 Oktoba bila ya kusoka. Sawa sawa. Mko tayari? Mko tayari? Spidi hii hii. Sawa sawa. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwashukuru wenzetu wote wale wameandaa shughuli hii, wakafanya shughuli hii, wakaenda mbio kuwafahamisha Wazanzibari kwamba leo kuna jambo, na kuwaomba Wazanzibari wafike kwenye nini? Kwenye jambo. Kwa hivyo, naibu katibu mkuu Zanzibar Ndugu Mazrui na timu yako, tunakushukuru sana, hususan minhum Salim bin Bimani, Salim Abdallah Rashid Al-Bimani. Sawa sawa. Huyu hakuja hata kwenye vikao Dar es Salaam akishughulikia hili swala. Umefanikiwa bwana, asante sana. Sawa sawa. Na kama walivyosema kiongozi, leo hawalali watu huko. Leo hawalali, leo watu hawalali leo. Lakini nisiwe mwizi wa fadhila. Naomba niwashukuru sana polisi. Sana sana polisi. Polisi leo wameonyesha ustaarabu mkubwa. Wametupa mashirikiano makubwa sana. Na wameshuhudia wenyewe kwamba wanachama wa ACT Wazalendo ni wanachama wa amani kabisa. Hawana fujo. Hawana fujo. Tumepita kwenye ofisi ya CCM, hakuna hata aliyetazama CCM. Hawayupo. Njiani tumeona bendera chungu mzima za CCM. Ipo bendera imepachuliwa? Hakuna. Hawa ni watu wenye nidhamu. Sawa sawa. Hawa ni watu ambao wanajua wanalolitaka. Sawa sawa. Wanajua wanalolitaka. Kwa hivyo msiwe na hofu na ACT Wazalendo polisi. Nasema sisi tuko tayari kuwa na nyinyi, tushirikiane, tuhakikishe uchaguzi wa 2020 na kwa uchaguzi wa amani kabisa katika nchi yetu. Msituhofu sisi. Wahofuni hao watawala, lakini sisi msituhofu. Sawa sawa. Kwa hivyo ndugu zangu, nasema kwamba baada ya kutoa shukrani zote hizo, nizungumze kidogo tu kwa ndugu zetu hasa wa polisi. Sema polisi, mkitoa mshirikiano hakuna tatizo. Sawa sawa, hakuna tatizo. Na tunalotaka sisi, kama alivyosema mgombea mwenza, hatutaki huruma yenu.
Hatutaki upendeleo, tunataka mfuate sheria za nchi, mfuate, isijekuwa jambo wakifanya wenzetu nikawa halali, tukifanya sisi si halali. Na nasema haya kwa makusudi kabisa, kwa sababu nimesikia Pemba huko kuna mkuu mmoja wa polisi huko, walipokwenda viongozi wetu kutaka washirikiane katika suala la hili la kesho kutwa, mkuu wa polisi huyo akawaambia mnaruhusiwa kuna watu wachache airport, watu wachache, na hakuna mapokezi. Mkisha mpokea mgombea wenu, nendeni kwenye ofisi yenu mkafanye mkutano. Viongozi wetu wakauliza, mbona CCM amefanya? Jibu lake askari huyo akasema kwamba CCM ni chama dola. Mimi ninavyofahamu kwa ujinga wangu, vyama vyote kwa mujibu wa katiba ya Tanzania viko sawa sawa. Kwa mujibu wa katiba ya Tanzania vyama vyote viko sawa sawa, hakuna chama dola, hakuna chama nini, vyote viko sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Sasa wakazungumza pale, mwisho akaishiwa hoja. Sasa akasema tutaangalia Unguja utafanya nini. Sasa na hakika akaiona Unguja. Sasa na hakika hiyo nini? Unguja. Kwa hivyo kutakuwa hakuna kipingamizi. Sawa sawa. Hakuna nini? Kipingamizi. Lakini niendelee zaidi hapo. Jamani, mnaofanya kazi katika serikali, hasa vyombo vya ulinzi, hasa vyombo vya ulinzi, nyinyi si walinzi wa CCM, nyinyi ni walinzi wa Watanzania wote. Ni hawa wanaolipa kodi ya mishahara yenu. Sio tu ingekuwa CCM peke yao wanalipa kodi, msingelipwa maisha. Lakini mnalipwa kwa kodi ya wananchi wote, wakiwemo ACT, wakiwemo CCM, wakiwemo Chadema, wote na wasio na vyama. Kwa hivyo suala hamna kwenye nchi ya kidemokrasi, vyama vyote viko sawa sawa, vyote viko sawa sawa, vipate fursa sawa sawa na vyombo vya habari vya serikali. Vyombo vya habari vya serikali ikifanya shughuli ya CCM kutwa wanakuwa pale, kutwa kutwa, lakini tena live tena mubashara kabisa kabisa. Tukifanya sisi hawaoni, watakuja hawaji. Na nyinyi ndugu zangu wa vyombo vya habari mnalipwa na wananchi hawa, na sisi hapa Zanzibar mkitaka kujua ACT Wazalendo ni wengi, ACT Wazalendo ni wengi kuliko CCM yenu. Sawa sawa. Kwa hivyo naomba vyombo vya habari, hata sheria nasema hivyo. Jana ndugu Membe na ndugu Omar walipokea juzi fomu za uteuzi kutoka NEC, Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Katika vitabu walivyotopewa kuna moja inasema kwamba vyombo vya habari hasa vya serikali vinatakiwa kufanya haki, kutoa haki sawa sawa kwa vyama vyote. Lakini uzoefu wetu unaonekana vyombo vya habari vina tabia hivi vya serikali kwamba sio tu kwamba hawatumi habari zetu, lakini wanatafuta ile habari mbaya kabisa ndio wanaituma kabisa kabisa, wanatia fitna, Wanatuchafua, lakini CCM mnaipamba. Kwa hivyo tunasema waheshimiwa, vyombo vya habari, vyombo vya ulinzi, nyote nyote fuateni sheria za nchi. Sawa sawa. Hatuombi mtupendelee, hatuombi kwamba wengine vyama vingine mviache vyote, lakini tupe nini? Tume haki sawa. Na niseme kwamba tunakwenda kwenye uchaguzi, vyombo vya dola kwa sheria naijua mimi havitakiwi kujiingiza katika mambo ya siasa. Polisi, KMKM, JKU na vyote vikosi, usalama wa taifa, wote wote hao hawaruhusiwi kushabikia chama chochote kile. Kama wananchi wana haki moja tu, siku ya kura kupiga kura. Mna haki kama wananchi kukipenda chama, una haki kama na chama kumpenda mgombea, lakini inakuwa wapi? Katika moyo wako, ili vyombo vya dola vifanye kazi vizuri. Leo ipo CCM, unajuaje kesho itakuwaje? Kesho itakujuaje? Kwa hivyo nawaomba sana vyombo vya dola. Mimi na ushahidi kabisa katika uchaguzi wa 2015 vyombo vya dola hasa vikosi vya Zanzibar vilitishwa kwenye makambi. Wakuu wanapita kwenye kambi, wanawaambia vikosi, atakayepiga kura opposition tutamchukulia hatua. Na mara hii kuna kikosi kimoja wamewataka askari wake wapiganaji wote wapeleke vitambulisho vyao vya kupiga kura. Hasa na kuhusu nini wewe mkuu? Kila mmoja ana haki yake, ni chake mwenyewe kile, lakini mnafanya hivyo na vitisho juu. Mpaka hii kura ya kutangulia hii mnaambiwa kwamba, wanawaambia hawa kura imo kwenye bahasha na ukipigia opposition au wapinzani tutakutambua. Mimi nawaambieni vikosi, nawaambia vikosi kwamba fanyeni maamuzi yenu, fanyeni maamuzi yenu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ule unyanyasaji mnaofanyiwa, kulazimishwa kila kitu kwa sababu mmepata ajira, kwa sababu ya ajira kila kitu mnakuwa nyinyi watumwa. Inshallah baada ya uchaguzi huu mtakuwa huru katika, mtakuwa huru kabisa kabisa kabisa. Na mwisho nimalizie kwa kusema kwamba sisi ACT Wazalendo tutafanya kampeni zetu za kiungwana. Tunataka amani itamalak katika nchi yetu, kwa sababu na sisi ni wadau. Sisi nini? Ni wadau. Hatutaki mambo yaharibike, hatutaki mambo yaharibike. Nalowaambia wenye dola, tunajua mpango mnaofanya. Jamani, mtu kwenye demokrasi kiongozi anapatikana kwa matakwa ya wapiga kura, sawa sawa. Leo mnakutana wapi? Sijui Fumba, sijui wapi, kufanya mipango jinsi ya kumsaidia CCM, jinsi ya kumsaidia nani? CCM. Nyote mlokutana wapi wapi, Maalim Seif ana habari zote kabisa. Na wengine walifika hadi mpaka kulishana amini kwamba wanaozungumza yasitoke, lakini ACT Jini alikuwepo, sawa sawa. ACT Jini alikuwepo. Kwa hivyo tufanye uchaguzi. Bwana Magufuli, Mwenyewe umesema mara hii tutafanya uchaguzi huru na wa haki. Please, please, please. Please. Heshimu kauli yako. Muungwana ni yule ambaye anaheshimu nini? Kauli yake. Kabisa kabisa. Kwa hivyo hii mizengwe mnaofanya haiwasaidii kitu. Nami nitoe masikitiko yangu hapa. Tunaambiwa tume ni huru ya uchaguzi, lakini inasikitisha kwamba kamishna wa tume anaweza kazungumza na mtu na nadhani kwa siri kwamba sisi tushajipanga vizuri bwana, tushajipanga vizuri. Kwanza tushawakata zaidi ya watu 50,000 wao wasipige kura, lakini tutaendelea na mpango wetu. Kwa hivyo wewe ni kamishna wa tume, kamishna wa tume wewe tena jaji, kamishna wa tume tena jaji wa mahakama kuu. Ingekuwa una maadili unajiuzulu mara moja, sawa sawa. Kama ana maadili nini, anajiuzulu mara moja. Kwa hiyo mnasema sisi, fanyeni mnavyofanya, fanyeni mnavyofanya, hamna njia ya kuibeba na kusaidia CCM. CCM bye bye. CCM, CCM, CCM. La mwisho, la mwisho nasema leo watu wote waliokuja kunipokea mimi na wenzangu ni vizee vya miaka 70, 90, au sio? Wote hawa wote ni vizee. Namwambia pole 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 pole, anasema ati wao wana kijana, wao wana kijana, ati hawezi akashinda kijana huyu ndio njia nyeupe, kwa sababu kule kuna mzee akae ale wajukuu wake. Sasa nakwambia pole pole, hawa wote ndio wajukuu wangu mimi, sawa sawa. Hawa wote ndo nani? Wajukuu wangu. Asiye macho haambiwi, asiye macho haambiwi. Hawa ndio wajukuu wangu. Sasa vijana niwaulize, mtakwenda kwa kijana wenzake, mtamunga mkono kijana wenzenu, au mtamunga mkono babu yenu ambaye amekuwa na nyinyi wakati wote? Mtamunga mkono nani? Mtamunga mkono mgombea kijana? Mtamunga mkono mgombea mjana?
Tena Maalim Seif tena. Zanzibar Maalim Seif tena.
Au mtamunga mkono babu yenu? Mtamunga nani? Babu, mikono juu, tuone, tuoneshe hao. Nawashukuruni sana kwa kunisikiliza. Asante.
Seif tena. Twende na Maalim Seif tena.
ACT Wazalendo. Mimi kazi yangu imekwisha. Wagombea nimeisha watambulisha. Narejesha sasa maiki kwa wanaoendelea na shughuli zinazofuata. Lakini jambo moja tu, wangapi hapa mna simu za smartphone? Nyosheni mikono. Sasa hivi tumeshatoa tamko letu la ilani kuhusu muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Shika simu yako, andika tovuti ifuatayo: www.actwazalendo.or.tz. Ukifika pale ikifunguka, nenda kwenye manifesto. Utakuta dakika chache zilizopita Tumetoa tamko rasmi la muundo wa muungano ambao ACT Wazalendo inawaletea kwenye ilani. Msome, muelewe na mtafurahi sana. Asanteni sana.
ACT Wazalendo, shughuli ya makaribisho na mapokezi imemalizika, eh? Sasa tunaomba sasa mambo mawili yafuatayo. Tupate njia huku, watu wa amani na protocol, viongozi wa kitaifa wote wapande juu ofisini. Tunavishukuru sana sana vyombo vya habari. Tunakushukuruni nyote. Tutawanyike kwa salama na amani, turejee majumbani. Tutakutana tarehe 11 kwenye kampeni. Asanteni sana sana sana. Shughuli hapa imemalizika. Tumemaliza. DJ juu, zima mziki. Shughuli imemalizika. Inshallah turejee majumbani usalama usalimini. Alhamdulillahi rabbil alamin.